Na kwingineko ni afueni kubwa kwa wakazi wa eneo la Teremi, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, baada ya kuwekewa mifereji ya maji safi kupitia kwa mradi wa KOICA, hatua ambayo wanasema imepunguza magonjwa ambukizi. Hatua hiyo ya ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Bungoma na taifa la Korea ya kusambaza maji safi eneo hilo imeimarisha afya yao, kando na kuwapunguzia mwendo mrefu wa kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Kunywa maji chafu inakuletea malaria ya tumbo, lakini siku hizi vile hii miradi ilikuletea maji, tunakunywa maji safi. Tumekaa na hii watu, hata kama hii maji inaharibika au wanakuja tutengeneza, tunakunywa maji kwa njia mzuri.
Tulikuwa tunaenda maji na punda huko chini. Hata unaweza wacha mtoto ukuje upate mtoto amelia. Tumekimbia maji. Unafika saa 7, watu huko wana maji, watu huko chini wana maji, lakini sasa hii maji imesaidia wapi? Hapa watu wote tunakunywa maji hapa. Sasa watu waendeshi saa hii kwa sababu tuko na maji safi tunakunywa. Wakati tulikuwa tunagonjeka tunaendesha, watu wanaendesha saa yote hospitali.
Na tumejua kwa muda mrefu maji imekuwa shida kwa miji zetu, kwa manyumba zetu. Lakini tunataka tushukuru kwamba kupitia mradi huu watu wetu wa Bungoma wanaenda kupata maji safi. Na mumesikia hii ni project, hii ni phase 1, tuko na phase 2, na tunaomba Mungu atusaidie ili pia tupewe phase 3. Na Mungu akipenda, ninaona kama mambo yatakuwa mazuri. Tunawahakikishia kwamba kaunti yetu ya Bungoma watu wote tutapata maji safi. So tuendelee kushirikiana na kusupport huu mradi. Kuna siasa ilikuwa inaendelea ya kusema kwamba hii maji itateremka tu chini, watu wa huku juu hawatakunywa maji. Nataka niwaambie hiyo ni propaganda, maana maji, watu wa kwanza ambao watakunywa maji haya ni watu kutoka mlima, kisha baadaye maji itateremka ili pia ifaidishe watu wetu wa Bungoma, maana sisi wote ni jamii moja. So ninaomba ushirikiano wetu, jamii tushirikiane pamoja, tuunge mkono miradi huu. Na mkiona sisi ndio watchmen ya kuhakikisha hii project inaendelea na hakuna mtu ambaye anakuja kuharibu chochote katika miradi huu.
People get clean water is only 25%. And 25%, the country average is 57%. We would like to move as close to the average as possible, if not surpass the average. We have done our calculations, and with KOICA phase 1, which is this one, KOICA phase 2 in Chepyuk, and KOICA phase 3, which hopefully, and we pray that is going to be approved, we should reach at 50% or above. We as a county are working very closely with the assembly to make sure that this water reaches all the people, that not only a few should benefit, even the poor should enjoy this water, because it is our natural resource, it is a resource we have in Bungoma, and right from the source all the way to Bungoma, everybody should enjoy the water.
Nani? Ndugu ya ule walipia.